Haleluya, haleluya!
Amina.
Leo tunavunja kwa jina la Yesu,
Amen.
tunavunja kwa jina la Yesu. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo hiyo mipaka tunaenda kuivunja leo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 20, Kumbukumbu la Torati 20 mstari wa kwanza mpaka wa nne. Kumbukumbu la Torati 20, naomba usome. Kumbukumbu la Torati 20
Mstari
mstari wa kwanza mpaka wa nne.
Utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari.
Ndio, ndio. Utakapokwenda vitani kupigana, sikiliza vizuri hapo. Rudia tena.
Utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari
Aha. Na kuona farasi na magari
na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope.
na watu wengi kuliko wewe, usifanye nini jamani?
Usiwaogope.
Hofu, sema hofu.
Hofu.
Hofu ni adui wa Mungu. Ninaposema usimwekee mipaka Mungu ni hofu. Hofu ni adui wa Mungu, ni adui wa Mungu. Mungu anatuambia, anasema hivi, unapokwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope. Sema sitawaogopa, sitaogopa.
Sitaogopa. Sitaogopa.
Endelea kusoma hapo.
Kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe,
Kwa kuwa Bwana Mungu wako yupo pamoja nawe,
aliyekukweza kutoka nchi ya Misri.
aliyekukweza kutoka katika nchi ya Misri.
Na iwe msiongeapo mapiganoni,
Na iwe msongeapo mapiganoni,
kuhani na akaribie na kusema na watu awaambie.
kuhani na akaribie. Hapo kwanza, kuhani na akaribie na kusema na watu, mimi leo ninakaribia kwako, nasema na wewe leo. Haleluya!
Amen.
Bwana kufungulia mipaka hiyo.
Amen.
Haleluya! Kuhani na akaribie na aseme na watu. Kuhani ni mtumishi wa Mungu aliyoko madhabahuni. Haleluya!
Amen.
Nataka Mungu azungumze na wewe leo.
Amen.
Hiyo mipaka uliyowekewa leo tunaivunja kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Magonjwa yanaondoka. Kuna adui alikuwekea mipaka, magonjwa yaendelee kuwepo kwenye mwili wako, leo yanatoka kwa jina la Yesu.
Amina.
Amesema Mungu usiogope unapokutana na magari mengi, magari ya kichawi mengi. Paulo anasema pepo wabaya katika ulimwengu wa roho wanapokuja wameandamana juu yako ili wakumalize pamoja na familia yako. Mungu amesema usiogope. Haleluya!
Amen.
Maana wamekufungia, wamekuwekea mipaka, hauna msaada. Hata ukisema msaada haupo, manake mpaka ni ukuta. Unapopiga kelele Mungu hakusikii mpaka ule ukuta ubomolewe. Leo tunabomoa kwa jina la Yesu, ili sauti yako isikike leo.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe jamani.
Amina.
Asema na iwe usongeapo mapiganoni, unapokwenda mapiganoni, jamani, watu wa Mungu mliokuwa na Mungu, mmetangaza vita kati ya wewe na shetani, kuna mapigano. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini katika mapigano hayo usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe. Haleluya. Mstari wa tatu.
Awaambie, sikizeni enyi Israeli,
Aha. Sikilizeni enyi Israeli,
hivi leo mwasongea mapiganoni juu ya adui zenu,
hivi leo mwasongea mapiganoni juu ya adui zenu,
mioyo yenu na isizime.
mioyo yenu isizimike. We mama umekata tamaa na huo ugonjwa, usizimie moyo.
Amina.
Baba umekata sijui nani na uchumi unayumba, usizimie moyo. Mungu leo amesema usizimie moyo.
Amen. Amen.
Naomba tuwe pamoja, usizimie moyo.
Amina.
Pendo, haya mambo tunayanena kama una ni utani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Neno lako langu mimi ukilipokea litafanyika uumbaji, kitatokea kitu halisia, kitaonekana katika ulimwengu wa mwili, ya kwamba ni yale maombi, ni lile.
Amen.